Tunafahamu kwamba mpaka sasa hivi yuko anashikiliwa na polisi kutokana na tuhuma mbalimbali pia ambazo zimekuwa zikimkabili, lakini kubwa kabisa ni kuhusiana na unyanyasaji wa kingono hususan kwa watu ambao ni watoto wadogo, kutokana na kile ambacho amekuwa. Sasa hiyo yenyewe namna ambavyo imekaa na namna ambavyo watu wamekuwa wakizungumza, watu of course wamekuwa wakichukulia kitofauti kabisa kutokana na unyanyasaji ambao amekuwa akiufanya. Wamekuwa wanaitem ni ukatili wa kijinsia ambao amekuwa akiufanya, ambao ni both sides. Kwa upande wa wanawake pamoja na wanaume pia. Ndio maana umekuwa ukisikia maneno mengi sana, terminology nyingi sana zimekuwa zikitumika, mara kwenye party za P Diddy ndo sehemu ambazo zinatajwa kwamba ndo zilikuwa zinahamasisha, zinasababisha hayo mambo yote pia kuweza kutokea, au sio? So stories zimekuwa nyingi sana. Kuna mtuhumiwa mwingine tena ambaye na yeye pia amezungumza, ameweka wazi kuhusiana na kilichotokea kwamba yeye lengo lake alikuwa anahitaji kuwa mtu maarufu na afanikiwe. So na wazazi wake kabisa walimpeleka kwa P Diddy ili pia aweze kupata hayo mafanikio kwa njia hizo ambazo pia zimekuwa zikitajwa kwamba ndio zimekuwa zikiwainua baadhi ya watu kuweza kufika hiyo sehemu. Miongoni mwa watu ambao wametajwa, kwa mfano Afrika alitajwa Burna Boy, lakini pia Justin Bieber na watu wengine wengi sana ambao wamekuwa wakitajwa kwenye hiyo chain, namna ambavyo amekuwa akienda. So kuna kijana ambaye anaitwa John Doe ambaye yeye pia anadai kwamba kwa kipindi ambacho alikuwa na umri wa miaka 10 wazazi wake walimpeleka New York City, au sio, kwa ajili ya kwenda kukutana na P Diddy. Baada ya kwenda pale, anadai kwamba wazazi wake kuna sehemu ambayo waliachwa, and then yeye P Diddy alikuwa anahitaji kukutana na huyo kijana faragha kidogo, kwa maana kwamba wakiwa wao wawili tu, ambayo pia watu wamekuwa wakichukulia na wamekuwa wakizungumza kusema kwamba kitendo cha P Diddy kuhitaji kukutana na huyo kijana ambaye ni John Doe wakiwa wawili tu eneo ambalo ni la faragha, inawezekana ikawa ni moja kati ya sababu kwamba hicho kitu kilitokea kweli, kwa sababu story nyingi sana ni kama zinashabihiana na hiyo ambayo huyo John Doe ameizungumza kwamba alikuwa anahitaji wakutane faragha kidogo, au sio? So baada ya kukutana, P Diddy akamuuliza kwamba ni kwa kiwango gani anahitaji mafanikio. Sasa yote kwa maana kwamba kutokana na career yake kwenye sanaa, lakini pia kupata pesa na umaarufu na vitu vingine vyote. So lengo ni nini? Alikuwa anamuuliza hivyo, alikuwa anamuuliza hivyo ili aone yupo serious kiasi gani na hayo mafanikio ambayo anayataka. And then alikuwa anajua kwamba akishajua ukubwa kwa kiwango gani anahitaji mafanikio, alikuwa anajua kwamba itakuwa ni rahisi kuweza kukubaliana na kitu chochote kile ambacho yeye atamwambia afanye. Kijana akasema, akajibu ati mbaya, kijana naye akajibu kwamba, akasema kwamba nipo tayari kwa kufanya chochote kile ambacho kitanifanya mimi niweze kuwa mtu maarufu, lakini pia niweze kufanikiwa kutokana na hicho. So huyo ni mtuhumiwa mwingine tena, ni mtu mwingine, ni tuhuma zingine tena ambazo zimekuja na amezungumza, ni kama ametoa ushahidi kuhusiana na hicho, na ni mtu mpya kabisa ambaye amezungumza kuhusiana na hicho. So kesi ambazo zimekuwa zikimhusu P Diddy ni kama zimekuwa na mwendelezo na watu tofauti tofauti pia wamekuwa wakijitokeza kuhusiana na hicho ambacho kimekuwa kikiendelea. So mambo yamekaa kama hivyo. So kama kutakuwa na update mpya tutaitoa kuhusiana na ile ambayo inamhusu P Diddy.